Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Ruby na Aunty Ezekiel. Nimetoka kuletea kwamba sasa hivi bwana kuna vita kubwa sana ambayo ipo kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Ruby, mpishano wa maneno baina yao, ambapo wengi wanasema kwamba Aunty Ezekiel ndo aga mchokozi, wengine wanasema Ruby ndo aga mchokozi. Watu wanamuona Aunty Ezekiel hana makosa, lakini wengine wanamuona Ruby hana makosa. Kwa hiyo zipo pande hizo zote, lakini Aunty Ezekiel inavyoonekana ni kwamba anamkataa sana Aunty Ezekiel. Ruby anavyoonekana ni anamkataa sana Aunty Ezekiel. Ruby anamwambia Aunty Ezekiel, sitaki undugu na wewe, undugu haulazimishwi bwana. Undugu haulazimishwi. Anasema kwamba au mnashangaa wewe pamoja na mume wako huyo kuona mtoto anakuwa pasipo mikono ya mafilauni. Unaona bwana kwamba mtoto wa Ruby anakuwa pasipo mikono au msaada wa Kusa. Kwa labda hicho kitu ndo kinawashangaza mpaka wanakalia kila siku kumuongelea. Lakini Aunty Ezekiel naye anasema kwamba vita hii haitaki au anasema kwamba hizi michezo hazitaki hasira Ruby. Anasema shusha pumzi, calm down my baby. Anasema kwamba maana wewe uchelewi kusema unajiua. Kwa hiyo wacha ni kuache. Kwa hiyo Aunty Ezekiel anajua kwamba Ruby bwana madhaifu yake ni kisha mchochea sana moto, anatangaza kwamba jamani mimi najiua. Sasa Mange Kimambi pia amepata hii post ambayo Ruby bwana akaweza kuiposti, na hapa alikuwa anaangalia movie ya zamani sana ya Aunty Ezekiel, ambapo Aunty Ezekiel hapa hii sijui ilikuwa ni movie gani, lakini kitu ambacho amekuja kukiandika Ruby kidogo kimechekesha watu. Naona bwana Ruby anasema kwamba baada ya kuposti hiyo movie akaja akasema kwamba hii movie naipenda sana. Anasema kwamba naipenda mpaka kesho, naipenda mno. Anasema tena tulikuwa tunaangalia kwenye banda la maboksi Tanga, pale Malengo, pale Majengo. Anasema hii movie naipendaga mpaka kesho. Anasema tena zamani walikuwa wanaiangalia kwenye mabanda ya maboksi. Sasa hili banda la boksi akaweka kwa herufi kubwa. Sasa hili ni dongo. Unaweza ukasema labda yuko sawa tu na nini mabanda maboksi, lakini hili ni dongo Ruby alikuwa analituma kwa Aunty Ezekiel kwa sababu Ruby anaamini shape la Aunty Ezekiel ni la maboksi. Unaona bwana, shape la Aunty Ezekiel ni la maboksi. Kwa hiyo ndio maana sasa ikifika hivi watu wanaona kama Ruby waga anamchokoza Aunty Ezekiel, lakini Aunty Ezekiel yeye hajawahi kumchokoza Ruby kwa sababu maneno yote yanatokaga kwa Ruby, mara shangazi, mara mama mdogo, mara mama wa kambo, mara mama mkubwa, mara sijui nini. Unajua. Sasa baada ya Ruby kuwa ameandika hivi, Mange Kimambi akaja akasema kwamba ligi ya Zena na Betina bado jamani inaendelea. Hivi jamani niwaulizeni tu, kati ya Aunty Ezekiel na Ruby nani huwa anamchokoza mwenzake? So hapa ili itakuwa ni swali zuri sana. Huyu akaja akasema kimbaumbau Ruby waga ni mchokozi sana. Hasa kwamba Ruby ni mchokozi kwa sababu kwamba anasema dada iti Paula na Rayvanny wamerudiana. Kwa sababu kwamba hawa ni kama wale sugu, ni kama wale wa Sugu. Anasema kwamba maumbo accordingly. Anasema mmoja anakupa za uso na mwingine anajifanya sio mgomvi, lakini ndo mgomvi haswa wa chini chini. So huyu hapa amerejea kwa Sugu kuhusiana na vita Faiza Ali pamoja na Happy, kwamba Happy anaonekana kama si mgomvi lakini ni mgomvi kweli kweli, na huyu Faiza Ali anaonekana ni mkorofi lakini ndiyo anayeanzwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Ruby mkorofi bwana, anamuanza sana anti, lakini anti akimjibu anaonekana anti mkorofi. Angalia conversation hapo utaona anafuatilia za nyuma. Betina ni shida. Kwa sababu kwamba mwingine akaja akasema kiukweli Ruby anateseka sana maskini, si akubali tu kumove on kwa sababu kwamba kazaa naye, kwa hiyo naye ni baba wa mwanaye. Anasema mabi wadogo shida heshima, kama kamwacha yule hata wewe utaachwa. Anasema tena kiurahisi na akiwezekana atarudiwa mwenzio.
Anasema wanaume bwana, usimwamini sana, kwa sababu kwamba anti ni mkorofi bwana, yeye anajifanya kama sio mkorofi, ila Ruby anakupa za uso live. Naona bwana. Mwingine akaja akasema.